Ni mahafali ya nne ya Harvest Mission International University ambayo imefanyika hapa jijini Dodoma, na sisi tukiwa ni mashuhuda ambao tumetoka Dar es Salaam kuja kuhakikisha tunakupa habari zote ambazo zitakuwa zinatokea hapa Dodoma. Niko na miongoni mwa watu ambao wametunukiwa. Nataka tutamani kusikia yeye ametunukiwa nini na amejisikiaje, amepokeaje kutunukiwa. Kwanza kwa kutazama kamera pale, uambie majina yako, unaitwa nani?
Shukuru. Majina yangu naitwa Profesa Daktari Wisdom Marco Gowele, na mimi nimeokoka, lakini pia ni mchungaji na namshukuru Mungu nimeoa na watoto sita, niko vizuri.
Okay.
Asante.
Labda pengine profesa, leo umetunukiwa uprofesa, ulikuwa daktari. Kwanza umeipokeaje hii?
Nimepokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu si rahisi kufikia, lakini Mungu amenisairisha. Ni ngumu sana. Nimeona tuliosoma nao wengi wamefika, wengine wana masters, wengine wana PhD, lakini bado hawajapata uprofesa. Wengine wamekuwa matuta, wahadhiri kwa muda mrefu, hawajapata neema hii ambayo Mungu mimi amenipa ya kuwa profesa. Lil I feel comfortable. Najisikia vizuri toka ndani kwamba Mungu ameniheshimisha, na kwa hii nafasi ambayo Mungu amenipa nitaitumia vizuri, nitaitumia vizuri kabisa kabisa.
Tumeona wengi maprofesa wanakuwa wana umri umeenda kidogo, ni wazee, pengine umri umeenda katikati hapo, lakini wewe nikiangalia naona umri wako bado upo, unaruhusu kabisa. Pengine hii unaizungumziaje?
Sio kwamba umri wangu upo, ni neema tu ya Mungu amenihuisha. Lakini ukiangalia wale niliozoea nao pamoja ni wazee sana. Mimi Mungu amenipa wokovu, ameniokoa mpaka sasa hivi na miaka 54, kwa hiyo sio haba. Ya, ni mtu nimezidi. Wewe nimekuzidi sana mwandishi.
Neno moja sasa, labda pengine kwa Harvest Mission International University unawaambia nini?
Yaani mimi ninaomba Mungu hiki chuo akiinue, kiwe na matawi mengi na kiendelee kuzaa watoto wazuri watakaoleta faida kwenye nchi yetu. Unajua promotion ya vitu kama hivi, kutunuku elimu kwa renki hii ni faida kubwa kwa taifa. Taifa linatengeneza wasomo wengi wanaojielewa na wanaoweza kusaidia jamii. Kwa hiyo sisi tayari leo tumetunukiwa, tulikuwa tukisaidia jamii, sio kwamba hatusaidii jamii. Nafikiri tumepewa sasa ujasiri, yes, uwezo zaidi, ile comfortability, confirmation and stability. Naposimama mbele ya mtu nikimwambia I'm professor, nilikuwa nasema I'm a doctor, daktari, lakini sasa ni professor. Kwa hiyo nafikiri mimi mwenyewe nimepata stamina with confidence kusimama kwa ujasiri mbele za watu, kwa sababu mimi ni mwalimu, nafundisha wachungaji, nafundisha wanataaluma wa aina mbalimbali. Kwa hiyo nikisimama kuanzia leo nasema today I'm professor, I'm going to lecture you. Wanajua kweli, wana pay attention kwamba tunamsikia mtu kwanza aliyobobea kitaaluma, na kweli nimebobea kitaaluma. Kwa hiyo mimi imeniongezea ujasiri zaidi, with confidence, yani ujasiri wa kusema na mtu bila hata kama namshauri mtu najua hawezi kunilaumu kwa sababu hata kama yeye ni profesa na mimi ni profesa. Kila mtu ni profesa kwa sehemu yake.
Unawaambia nini labda pengine wale ambao wanadharau hizi mnazotunukiwa, wanasema kwamba labda pengine udaktari au profesa wa kutunukiwa hauna msaada wowote na haukubaliki kwao wao?
Mimi kwanza niwape pole kwa sababu hawajasoma na hawajui nini maana ya taaluma, na ndio maana wanaweza wakadharau, kwa sababu viongozi wengi duniani wakuu of course wametunukiwa na wanaheshimiwa, na of course tunao kwa mifano, kwa majina. Niwape pole. Na mimi of course sijatunukiwa, mimi ni ya taaluma.
Kwani profesa wa taaluma?
Yes, wa taaluma kabisa kabisa kabisa. Wa taaluma kabisa. Kwa hiyo mimi ni washauri kwamba hata kama ni honorable professor, ni honorable doctor, sio mtu wa kumbeza. Amekizi vigezo vikubwa sana. Kuna mchujo mkubwa mpaka kufika kwenye rank hizi. Hizi ni rank za kitaaluma. It's just for special people. Sio kila mtu tu anapewa kama njugu. No, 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 no. Hapa unaona ndio maana tuko wachache. Lakini waliokukua hapa wote sio kwamba hawakwenda shule. Wameenda shule, wana vitengo vyao. Lakini kupata kitengo cha juu umechujwa. Yaani umechujwa. Na ndio maana imetokea cream ndogo hii ya watu very rare sita leo.
Neno lako sasa labda kwa waumini wako pengine ambao walikuwa na wewe hapa na wanaokushika mkono kutoka siku ya kwanza mpaka sasa, unawaambia nini watu ambao wako nyuma yako?
Mimi nafikiri tu wajue sasa wana mchungaji ambaye ni profesa. Lazima wajue namna ya kuishi na profesa.
Kuna vitu vimebadilika.
Yes, kuna vitu vimebadilika. Kwa hiyo lazima wanifanye mimi ni deserve title. Unajua lazima wanifanye Ana mambo mengi, kwa lazima wanifanye wao sasa ni deserve title.
Profesa ana mambo mengi. Mwisho simu kupiga ngapi?
Nafikiri iwe mbili tu kwa sababu
Ongea na waumini wako sasa, unaambia nini?
Nawaambia Mungu awabariki sana. Kwanza wamenisaidia, wameifanya kazi hii kuwa nyepesi, wamenisaidia katika mambo mengi. Unajua ukiona watu kuna changamoto nyingi, lakini pia kuna faida nyingi. Of course wamenisaidia sana, Mungu awabariki. Lakini mimi niwaombe wale ambao wanasoma waendelee kusoma, wakazane kabisa kabisa kwamba iko siku watapanda. Wanapoona mimi mtumishi wao, mchungaji wao nimepanda, basi nitawavuta. Yesu alisema nikishapandishwa juu nitawavuta kuja kwangu. Kwa mimi ninawapa changamoto kwamba wao ni vijana wanasoma, wengine wana masters, wengine wanaelekea kwenye doctorate, wakazane kazane kusoma kabisa kabisa, wasifanye uzembe. Halafu wafanye mambo mengi ya kitaaluma kuwasaidia jamii, kwa sababu jamii pia ikiwaona Mungu atawakumbuka iko siku. Naamini of course watu wanasema teknolojia haidanganyi na haiwezi kupoteza kitu. Ninaamini iko siku wataona faida ya haya nayo yasema. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana Yes, I'm professor.
Profesa. Mwisho simu mbili tu.
Yes, two. Just